Naria, naria, naria. Nyenya kudegerizi banda aba no? Eh? Mbe tayari kubadegerizi? Kabisa. Bamanye earthquake ibe hano. Muramanya. Mwagimanya. Bichi mukono iguru. Degeriza, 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 degeriza. Bola earthquake. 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 Haya. Asante sana Kidundu. Hiyo earthquake ni mtetemeko wa ardhi. Hiyo sasa mkishatoa watu wa kuzimia watapata kizunguzungu. Si namna hiyo? Mko na furaha kuona Mheshimiwa William Samoei Ruto? Hebu nionyeshe wale wako na furaha kumkaribisha. Asante sana. Tuko na furaha kumuona Wetangula, baba wa Roma. Hebu nione wale wako. Asante sana. Sasa tuweke mabango chini, alafu tarumbeta ingojee kidogo. Ndeva he mwenye amorome lusha naomo morome Luswahili. Eh? Elea Luswahili Mwazagani Nulusha Jomijibiri bas katejima tu no tejima tu. Neno la kwanza, yule rais ambaye yuko sasa, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, amebakisha mwezi moja na siku 14 peke yake huko Ikulu. Yaani mweri mulla ni nusu sigawe ndio mabazi yengo no. Kwa hivyo kazi yake sasa kule Ikulu ni kusema toa suit kwa hiyo cupboard, weka kwa sanduku. Toa viatu kwa hiyo cupboard, weka kwa sanduku, kwa sababu muhula wake umefanya nini? Sasa nataka niwaulize, kama muhula wake unaisha, muhula ambao utaanza tarehe 9 mwezi wa 8 ni wa nani? Ni wa nani? Yuko wapi? Yuko wapi? Huyu? Huyu? Yuko hapa? Haya. Hapo mimi naona mmepata tick. Sasa kama ni mimi ni mwalimu, hiyo ni A. Si namna hiyo? Sasa swali langu la pili kwa watu wa Vihiga County, mimi nataka niwaulize, si ni sisi ndio tulisaidia huyu jamaa wa kitendawili? Mimi na Weta tukamsaidia. Sasa mimi nataka wewe ufanye hesabu, ikiwa Kingi kule Pwani, Kingi gavana wa Kilifi, Mvurya gavana wa Kwale na wengine wote Pwani wamehama. Mheshimiwa gavana wa kina Mutua Ukambani wamehama na wakina Muthama. Sisi na Weta hapa magharibi tumehama. Ruto ameshika Rift Valley yote. Ruto ameshika Mlima Kenya wote. Mimi nataka nikuulize, hata Kisii jana tulikuwa huko na watu walijaa. Mimi nataka niwaulize wewe, mtu wa Kidundu, wache ile akili ya kitabu, tumia tu ile ya Mwenyezi Mungu alikupatia. Si namna hiyo? Si sisi tuko na ile ya Mwenyezi Mungu? Mimi nawauliza, hawa jamaa ama huyu jamaa atapata wapi kura na dunia imehama? Ataweza kweli? Atawezana na Hasla? Atawezana? Sasa mimi nataka niongeze swali lingine hapa, alafu niende kwa mambo mengine. Yivi mundu we hano, Murogori, Munyore, Mudiriji, Muterik, bosi bambe hano. Mimi nataka niwaulize, Nomumbenza ndararuka. Nomumbenza ifaili yange be Mathare. Nomuhenza Wetangula huyu wakili wa kimataifa yararuka. Nuhenza William Ruto huyu yararuka. Nuhenza Goyuyu yararuka. Nuhenza Butiko yararuka. Nuhenza Dagara yararuka. Nguteba he Kariman Bazu yararuka. Ndebahe, ndebahe kubeba yingu kunye kuhambana nende William Ruto. Sasa mimi nataka nikuulize wewe hapa Kidundu, ikiwa Uhuru hawezi ingiza MCA wake kwa Azimio, ikiwa Uhuru hawezi ingiza MP wake Moses Kuria kwa Azimio, ikiwa hawezi kuingiza wakina Kabogo kwa Azimio, hawezi kuingiza Justin Muturi kwa Azimio, wewe hapa mtu wa Kidundu, Uhuru anakujua yakumanya? Sasa wewe unapiga debe na ngoma ya Azimio na huyu jamaa ameshindwa kupeleka watu wake kwa Azimio. Sasa angalia yule yuko karibu na wewe, muhenze moni mutebe ni ibi musiru nao ninzi musiru. Tunaelewana kabisa? Kwa hivyo sisi tunataka tuende mbele, na tunasema tuende mbele kwa nini? Kwa sababu sisi na Mheshimiwa William Ruto tumeweka mkataba, tumeweka coalition agreement, na hiyo coalition agreement tumesema kati ya Ford Kenya na ANC tutapata nafasi ya kusimamia 30%, asilimia 30 ya serikali ya Kenya Kwanza. Muhula, yaani nikuba na minister 22, sita batulimo ANC na Ford Kenya. Muhula magana genegara. Nikuba na permanent secretary 30%. Eh? Nikuba nende ambassador 30%. Nikuba nende managing directors 30%. Nikuba nende recruitment in police 30%. Nikuba nende recruitment in Bigizi 30%. Vanasi 30%. Ngutebandi. Ngutebandi. Niba kwa saina hene hara. Kwakora vi? Kwakora vi? Na isitoshe tukaongeza tukasema kwamba tunataka kilomita mpya ya lami 1000 kilometers katika eneo ya magharibi kupitia kwa serikali ya Kenya Kwanza. Tukasema tunataka tufufue viwanda vyetu Mumias, Nzoia, tuongeze hii nini hata stone quarry na nini ya upande wa Emuhaya, na tuongeze factories zingine mpaka Mount Elgon, kila pahali tukaweka mkataba. Mimi nataka niwaambie watu wa Kidundu, watu wa Vihiga, sisi tumeweka coalition agreement, imesajiliwa kule kwa Registrar of Political Parties. Mimi nataka niulize wewe hapa, usiende kwa mambo mengi, uliza tu watu wa Azimio, uliza Ottichilo, uliza Oparanya, uliza huyu Vitisia, uliza hawa wote ambao wanazunguka hapa kama Azimio, waulize tu swali moja, wapi agreement ambayo nyinyi mumeweka, tuone nani ameweka sahihi kwa niaba ya watu wa Western Province.
Ile screen haina setting mzuri.
Muhulagenegara. Mimi nataka niwaambie hamutaona kwa sababu hiyo agreement hakuna. Hiyo agreement hakuna. Mnataka msikie lineup ya Azimio? Mbole. Mbole. Haya, chairman wa Azimio Uhuru. Candidate wa Azimio Raila. Running mate wa Azimio Karua. Yule wanasema ati ashikilie ya control serikali Kalonzo. Mimi nawauliza hiyo lineup, nyinyi mko wapi? Mko wapi?
Nimeandika mimi, kuna Ruto kama president, kuna Gachagua kama deputy, kuna Musalia pale ambaye atashikilia mambo ya serikali yote kama prime cabinet secretary. Na tukimaliza hapo, kuna Weta ambaye yuko hapa. Tukipata ule ushindi tunatafuta na tutapata, huyu Weta pia atashika kama Speaker of National Assembly. Kula sasa wewe ukichukua hiyo lineup ya wale na uchukue yetu na uchukue agreement yetu na uchukue ile agreement ambayo haina chochote kule Azimio, sasa wewe utaenda upande gani? Si utaenda Kenya Kwanza? Si mtaenda Kenya Kwanza? Na hawa jamaa wameharibu kila kitu, bei ya chakula imeharibika, eh? Unga ni shilingi ngapi? Eh? Na sukari kilo moja 150, na mafuta taa na mafuta ya kupika na gharama ya bodaboda na gharama ya matatu. Semeni tumechoka. Mumechoka? Hata mimi nimechoka. Kwa hivyo suluhisho ni tarehe 9 tuingize William Samoei Ruto, tusimamie uchumi vizuri. Kumehala, kumehala, kumehala. Sasa ikiwa tumechoka na hawa jamaa ndio walitenga wakafukuza Ruto, mmoja alijiapisha kiapo ambayo si halali, na mwingine akaapishwa, alafu wakasema hawajui deputy president, wakamsukuma kando, si namna hiyo? Walipomsukuma kando, wakasema hawa ndio wanashikilia serikali, wakasema co-president, Co-president, wakafukuza kila mtu, wakafukuza Ruto, wakafukuza kila mtu. Sasa mchana mmoja anaongeza bei ya sukari, na usiku mwingine anaongeza bei ya fertilizer, mwingine anaongeza mchana mafuta ya kupika, na mwingine anaongeza bei ya sukari usiku. Jameni, si waende nyumbani? Si waende nyumbani? Waende nyumbani. Azimio wanalao hapa babenikindo ano babezadangarare batulibere kuri busara bw'indaga. Haya, hebu tuone kama tuko tayari kabisa kabisa. Sasa nataka nikaribishe ndugu zangu wanene kidogo, lakini kabla sijawaleta, kuna mama moja hapa mwenezi hakumaliza hotuba yake, kuna kitu anataka kusema.
www.djworship.com.
Kuna kitu anataka kusema na ni vizuri tumsikize, si ndio? Tumsikize, tumsikize kwa heshima, dakika yake moja, ndio. Alafu pia kuna mama kutoka Ford Kenya ambaye amekuja hakusalamia, nitampatia nafasi asalamie. Alafu tukimaliza ndio sasa niite ndugu yangu Moses Masika Wetangula na tuende mbele, si namna hiyo?